And in the world of sports, Namawanga FC have been crowned champions of the Lendrix Waswa Championships after edging Kiora FC 1-0 in a tightly contested final played at Webuye DEB grounds in Webuye town. Captain Victor Wekesa and head coach Wangila Wanyamu described the match as both competitive and entertaining, noting that beyond lifting the title and receiving prize money, the tournament provided a valuable platform for young players to showcase their talent. Meanwhile, 9UBET official Paulette Alusa reaffirmed the organization's commitment to nurturing grassroots football through such initiatives.
Kuna watu ambao wame
Rahisi.
Tunashukuru kupata bao moja, japo ndo kawaida ya game. Hata Champions League inawiniwa na bao moja. Jua kudefend vizuri, usiconcede mapema, usiconcede penalties, unapiga game.
Sana mdhamini kwa kutuletea hii tournament. Tumeweza kujifurahisha na kama vijana pia tumeweza kupata motisha na motivation kwamba sisi kama vijana tumeweza kujipa nafasi ya kuja uwanjani na kutrain. Tumeweza kupata ushindi wa mabao 1-0 na tunashukuru sana kwa coaches wetu kwa kujituma na pia maplayers wangu wenzangu ambao tumeweza kujituma katika hii safari.
I'm sure that before maybe the end of this match they'll be able to tell us ni kijana mgani wa nani kutoka wapi mahali fulani amechaguliwa kwenda kujiunga na FC Leopards. Makofi jameni.
Hapa kama one of the key sponsors, sababu tunaamini ya kwamba CSR na kufanya na kusaidia michezo, especially michezo mashinani. Mpira mashinani ni mpira ambayo imedharauliwa sana, lakini Nairobi tuko hapa kuwakumbusha ya kwamba it matters. Tuko hapa hivi na one of the key players na tumewa award shilingi 100,000 ya kuendelea kuwakuza. Tumekuwa na approaches mbalimbali ambazo tumeweza kufanya. Tumekuja na Bwana Boniface Ambani kutoka FC Leopards, amefanya scouting.
And Manchester City surged to the